Bwana huyu kiongozi wa mabodyguard alikuwa anampa maelekezo huyu bodyguard ya kwamba hakuna yeyote anayeruhusiwa kutoka nje. Kumbe yule bodyguard ni shushushu wa Yavuzi. Hasa alikuwa anamwambia Yavuzi kwamba hivi atapeleka watoto shule. Naye Yavuzi akasema Aziza umeamua kumkaidi baba yako. Kwa upande wa pili bibi Zelia alikuwa anamuuliza Aziza kama amemkasirikia, lakini dada yake akamwambia hapana. Aziza alitaka kuelekea shopping ila akagairisha na kurudi naye nyumbani mdogo wake Zelia. Sasa Zelia akamwomba dada yake ruhusa ya kuondoka kwenda kumwona yule sister kule, akamwambia hapana mdogo wangu naomba uende ndani. Sasa huyu bibi akamwambia mlinzi aongozana naye kwenda kwa bwana mkubwa Deva. Sasa mlinzi akamwambia hivi huruhusiwi kutoka nje hapa. Akampigia simu Deva akamwambia kwa nini unanifanyia hivi? Deva akamwambia hivi sina muda sasa hivi, nina kikao cha maana. Kisha bibi Aziza akamfuata yule mlinzi akamwambia hivi tafadhali mimi ni bosi wako, tuongozane hadi huko hotelini. Sasa huku bibi bana alikuwa akipiga mahesabu, piga hesabu, piga hesabu, majibu yake apata sifuri. Akamwambia hapa na jamaa angekuwa kila kitu kingekaa fresh. Ghafla anatokea mtu wa maua na kumkabidhi maua. Sasa yale maua bana alikuwa ametoka bwana mkubwa Jemo. Jemo akamwambia vipi umeyapenda? Akamwambia ndio, lakini kwa haya maua yako hauwezi kunipumbaza nao. Jambo lile limfanya bwana mkubwa Jemo asijisikie vizuri, lakini Jemo alikuwa na kazi pale hotelini. Sasa huku bibi akamwambia huyu jamaa ana nia gani? Kwa upande wa pili hotelini kwa bwana mkubwa Devan Alas panapata kuwa na ugeni wa watu wengi sana. Ugeni wa leo kunakuwa na kikao kizito sana cha kumrithisha bwana mkubwa majukumu ya mama Kevi. Sasa kila mtu, kila mgeni alikuwa anasalimiana na bwana mkubwa Devan. Sasa kwa na huyu jamaa ambaye ametumwa na bwana mkubwa Hazar kuja kumua Devan. Sasa amepitia mlango wa nyuma kwa mabavu. Sasa kana chungulia chungulia huku na huku na huku baada ya kumzimisha yule mlinzi mmoja. Sasa bwana mkubwa Devan anakaribisha watu wote leo hii. Lakini katika ile kukaribisha karibisha, bibia Aziza naye anakuja, akamwambia Aziza, unafanya nini? Leo ni sherehe muhimu sana kwa ajili ya mimi kupewa mamlaka. Tafadhali naomba wewe uende nyumbani. Bibia akamwambia kuna nini kwani? Wewe niambie. Akamwambia wewe nenda nyumbani, tutakuja tuongee huko. Akamwambia kama ni hivyo basi na mimi ni sehemu ya hiyo kikao, tafadhali mimi ninaitwa Aziza Al. Lakini bibia akawa ni mbishi kweli kweli, akamwambia tafadhali wewe nakuomba uelekee nyumbani, tutaongea baadaye. Huko nako babake Devan akanakaribisha wageni kwa mara nyingine tena. Huku na yule jamaa ambaye alipitia mlango wa nyuma naye alikuwepo kama mhudumu, lakini bwana mkubwa Jemo akamuuliza vipi wewe na Bahari mmefikia wapi? Anambia sisi na Bahari bado mambo hayajakaa sawa. Kwa upande wa pili bwana mkubwa Hashmit huko na familia yake bado yeye anataka wala kina bibi Aziza waondoke, lakini mke wake mama Yusuf anamwambia kwa nini sisi tusiondoke tukaacha hapa? Mama yake na Hashmit alipindua mada kwa kuja na listi ndefu ya mibaba ambayo ameipata kutoka kwa Sadit. Sasa kitendo kile kilifanya bwana mkubwa Hashmit amaindi na kuchukua ile listi na kuitupa nyuma ya kabati, naye bwana mkubwa akasepa zake, lakini ndugu zake walichukua na kuisoma upya. Sasa bibi Zelia alikuwa anakula njama ya kutoroka pale nyumbani, akaangalia kwa mabodyguard labda wapo wapo kweli bwana, akapata nafasi bibi Zelia akaondoka. Sasa huku Hashmit bwana alikuwa anatoa maneno ya shombo kweli kweli kwa mabodyguard. Mabodyguard wakamzingira bwana mkubwa Hashmit akajishusha na kuanza kuambia kwamba nashukuru sana kwa kuweza kuiacha familia zenu na kuja kutulinda sisi.